Wake zetu tunawaangalia unavyosalimia wengine na kuangalia.
Jesus.
Wengine unanawisha maji umepiga magoti. Mimi kwangu unasimama kama unamwagilia nyanya. Madharau. Madharau ni mabaya. Dharau, yani unajisikia vibaya. Eti mama, unajisikiaje kuona mume wako anakudharau?
Oh, poor child.
Anagonga na wake za watu. Halafu wewe hajawahi kugonga na wewe awe. Yaani kila kitu mle ndani amekuwa kama afande wakati hajawahi kwenda jeshini. Kila kitu ni hey, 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 chai, chai, chakula, hey, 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 hey. Unajua sasa huyu afande mbona hajawahi kwenda jeshini? Lakini mle ndani anaishi kijeshi jeshi. Nilishawahi kuambia ndoa sio kitu kilicho serious. Ndoa inahitaji utani, inahitaji fani. Ndio mahali pa kucheka. Ndio mahali pa kushika sikio la mke wako, mume wako, nikutengenezee chai. Alafu naye anasema, Nasema nikutengenezee chai. Sasa ndio unishike sikio. Ambia jibu haraka nitakufinya tena. Yaani ndio mahali ambapo mke wako anajisikia unapochezea nywele zake. Unapotengeneza tu nywele twake. Unapomshika namna hii, naambia kwa hiyo kesho tunaenda kanisani. Kwa hiyo kesho no. Oh. Yaani unakuwa serious serious mle ndani ni. Sasa ofisini kwako serious, nyumbani kwako serious, utakufa haraka. Ndio maana watu mna sura za kizee wakati mna miaka michache. Kwa sababu hakuna mahali unaikunjurua.
Yesu.
What did you say?
Hakuna mahali sura yako inakunjuruka. Ni kila wakati tu. Watu wanafikiri una miaka 50, kumbe una 30 na kitu tu. Saa nyingine vitoto vio vinakuta mnacheza. Alafu baba na mama.
God forbid.
Na vyenyewe vinasema siku na mimi nikioa na unasikia mama, nimewaona. Nimewaona. Wanaona kabisa watoto baba na mama wana furaha. Baba na mama wanachezeana, wanataniana. Hivi mara ya mwisho wenyewe mliolewa kuweka mguu kwenye mguu wa mwenzako ni lini? Kama ujala kofi la kipima joto. Kofi la kweli kweli. Madharau.
90% of ladies huwa wanaamini pastor hata kuliko venye wanajiamini. Ukiangalia venye huyo mtu anafanya action zake mbele ya pastor ama karibu na pastor, hata wewe mwenyewe utashtuka. Hata akitaka kusalimia pastor anapiga magoti. Akienda kunawisha pastor mikono anapiga magoti. Pastor akisema toka kwa hiyo ndoa ndio maisha yako yakuwe mzuri, anatoka. Pastor akimwambia ende ulete matawi ya sukuma tukoroge tukunywe, ataleta. That is why ukiangalia a lot of these churches, 99.9% ya population ni only women. Kwa sababu wanachanganywa virahisi sana na the so-called men of God. Akiambiwa hata bwana yako ni mchawi anaamini. Akiambiwa tufanye hivi anafuata.
Juzi nilisalimia Gachagua akaniambia, akanivuruta kwa masikio hivi. Akaniambia, Kanyari, mambo ni mawili, ujiunge na mimi ama tukupeleke nyumbani asubuhi mapema. Sikumjibu, nikamwambia nitakutafuta mzee. Akaniambia sawa. Wewe nitafute, uko pande yangu au uko pande ya Gachagua? Nikamwambia nitakutafuta mzee. Sikusema niko wapi, lakini nitakutafuta. Lakini Gachagua aliniambia na ako very proud. Very proud. Ameshaingia kwa roho za Wakikuyu, ameingia kwa roho zao. Ndio maana walikuwa wanasema afadhali huyu mwizi. Uhuru anawaambia huyo ni mwizi Ruto. Anasema tunataka huyo mwizi atakuwa aiba anatuletea.
Maana mwanasiasa akisema nje kuna jua, toka na mwamvuli.
What?
Toka na mwamvuli.
Hey.
Ai, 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 ai.
Kwa sababu yani usiamini maneno aliyosema kwamba nje jua linawaka, mwambie nabeba na mwamvuli sawa. Hujawahi kuona wale ambao walikuwa maadui leo wanapigana busu? Wale ambao walikuwa marafiki leo paka na panya. Alafu unaingia na wewe kichwa kichwa tu.
Talk to me like that.
Msinikoti vibaya. Msiseme alikuja kutuambia tuachane na siasa. Sijasema hivyo. Sijasema. Kwa sababu tusipowachagua hatuwezi kupata rais. Tusiposikia sera zao hatuwezi kujua yupi mzuri. Lakini unaposikiliza sera uwe na akili timamu.
Jesus.
Akikwambia twende kwa barabara, mwambie panga watoto wako kwanza. Panga na wake zako kwanza. Panga na ndugu zako wakae mbali.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Hao ndio wawe wa kwanza kupigwa mabomu.
God have mercy upon us. Very interesting.
Yaani si watoto wetu wavunjwe, wako wanasoma London.
Yes.
Turudi. Mwambie jirani yako virus. Kwa hiyo wakatumwa virus, wakatafuna kompyuta za watu.
What?
Tafuna. Baadaye wakaanza sasa kuuza antivirus. Kazi ya antivirus ni kuua wale virus kwenye laptop au kompyuta.
Acha hizo bwana.
Na kazi ya virus ni kutafuna mafaili. Wakikamata ile software ile, na tena virus hawakamati haraka haraka.
Hey!
Pole pole unashangaa tu kompyuta kiwasha hivi ilikuwa inawaka wapi? Sasa hivi ukiwasha ina load halafu wa.
Gogo anasema mwanasiasa akikwambia huko nje jua iko, we chomoka na umbrella. Cause Mgogo anasema percentage ya kwamba hiyo mambo ni uongo iko juu sana. That is why unaweza ona politicians wakitukanana leo, lakini kesho unawaona wako kwa podium moja. That is why politicians wanatudanganya kila siku watatufanyia maendeleo 1 2 3, lakini hawafanyi. Ukiangalia vizuri, Kanyari amesema yeye alikuwa na Gachagua one on one. Na Gachagua akamwambia openly, usipojiunga na DCP, usipojiunga na United Opposition, utakuwa nyumbani mapema. Unajua Kanyari alikuwa ametangaza huenda akawania kiti cha ubunge huko Embakasi East. So Gachagua alimwambia openly, is either you join us or you go home. Kanyari anasema tu vizuri, yeye hakurespond, hakumwambia kama ako DCP ama ako kwa serikali. But anasema kulingana na statistics zake, watu wanaamini Gachagua na kumtoa ndani ya roho za hao watu ni ngumu. So saa hii siasa ni siasa. Na tupende tusipende, Kanyari ametuambia ukweli. Anasema saa hii Wakikuyu wanapenda Gachagua kuliko mtu yeyote. Na anasema hii picha ya saa hii ina reflect ile ya 2022. Kwa sababu Uhuru alikuwa anaambia watu huyu mtu ni mbaya, watu wanasema hapana, wacha tutaona ubaya yake ikifika. Wanasema Uhuru alikuwa anaambia huyu mtu ni mwizi, wanaambia hapana, afadhali huyu anaiba akituletea sisi, wacha tukae na yeye.